Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam da'wa yake, jambo la kwanza kabisa akalingania katika nini? Katika tauhid. Na wapo katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao walikuja wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu da'wa yake, kama Amr ibn Absa as-Sulami radhiyallahu anhu asema katika hadithi iliyopokewa na Imam Muslim, kuntu wa ana fil jahiliyati adhunnu anna an-nasa ala ad-dalala, asema mimi nilikuwa wakati wa jahiliya kabla ya kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa nahisi kuwa watu tuliokuwa nao walikuwa katika upotofu, kuabudu masanamu, hii si dini. Kwa fitra huyu sahaba alikuwa yajua hivi, wa annahum laysu ala shay wa hum ya'buduna al-awthan. Kwa hiyo alikuwa aitakidi kuwa kile walichokuwa kikifanya cha watu kuabudu masanamu si haki wala sio sawa. Asema huyu sahaba, fasami'tu birajulin bimakkata yukhbiru akhbaran, nikapata habari kuna mtu kule Makka ana habari wazungumza, yani asikia kuhusu nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqa'adtu ala rahilati faqadimtu alayhi, kachukua kipando changu nikapanda nikaenda kwake. Fa idha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mustakhfiyan, nikifika Mtume sallallahu alaihi wasallam bado yuko katika hali ya kujificha ficha, mwanzo wa da'wa yake, aogopea watu wake. Fatalattaftu hatta dakhaltu alayhi bimakka, nikajificha ficha mpaka nikaingia kwake Makka. Faqultu lahu ma anta, nikamuuliza kwani we nani wewe? Watu wa kuzungumza huku we nani? Qala ana nabiyun, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mimi ni nabii. Faqultu wama nabiyun, na nabii ndio nani? Qala arsalani Allah, Allah amenitumiliza mimi. Qala faqultu wa bi ayi shay'in arsalaka, Allah amekutumiliza wewe na kitu gani? Qala arsalani bisilati al-arham wa kasri al-awthan wa an yuwahhada Allah la yushrak bihi shay, mimi nimetumilizwa kwa ajili ya kuamrisha watu kuunganisha kizazi na kuvunja masanamu na aabudiwe Allah subhanahu wa ta'ala, asishirikishwe na chochote. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka wazi kuwa da'wa yake aliyotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni apokeshwe Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingania, na kwa kweli alipata tabu Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingania watu katika tauhid. Alipata upinzani mkubwa, yatosheleza ammi yake tu Abu Lahab awe ni katika watu wa mwanzo walioshika bendera katika kumpiga vita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizunguka katika masoko mbalimbali ya Waarabu wanapokusanyika, akiwalingania katika la ilaha illa Allah. Qulu la ilaha illa Allah tuflihu, semeni la ilaha illa Allah mtafaulu. Nyuma yake amfuata ammi yake Abu Lahab, ampiga kwa mawe, yadribuhu bil ahjar wa yaqulu innahu ibnu akhi la tusaddiquhu, huyu ni mtoto wa ndugu yangu, msimsadikishe, muongo. Ammi yake bwana. Wa huwa la yaltafitu ilayhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hata amtizame, aendelee kulingania katika jambo zito aliloamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wala halikumregesha nyuma hilo kulingania katika tauhid. Na tizama athar ya tauhid katika nafsi ya Muislamu inapoingia kisawasawa. Bilal radhiyallahu anhu wa ardhah alikuwa ni mtumwa wa Umayya ibn Khalaf.
Bilal alikuwa akitolewa mchana, idha hamiyat adh-dhahira, pale jua linapokuwa la waka la choma kisawasawa. Sisi sasa hivi tuko huku kwetu huku ambapo jua si chochote ukipima na jua linalokuwa kule jangwani, lakini sasa hivi tuko kwenye baada salati al-maghrib, lile joto watu wanalisikia, Allahu a'lam. Wewe fikiria mtu amewekwa katika jangwa, jua limewaka la choma, achukuliwa Bilal radhiallahu anhu, kisha atupwa kwa maungo yake katika mchanga wa moto, kisha aamrishe Umayya ibn Khalaf jiwe kubwa liwekwe katika kifua chake, fatudha'u ala sadrihi, lichukuliwe jiwe liwekwe juu ya kifua. Thumma yaqulu la wallahi la tazalu hakadha hatta tamut, wallahi utabakia hivyo hivyo mpaka ufe wewe, au takfura bi Muhammad, au mkufuru Muhammad, wa ta'budu Lat wal Uzza, mpaka umwabudu Lata na Uzza. Bilal hazidishi zaidi ya kusema nini? Ahadun ahad, ahadun ahad. Haya ndio maneno anazungumza radhiyallahu anhu arda. Kitu gani kilichomfanya akawa hawezi kutikisika katika itikadi yake? Ni kuwa kile alichokisimamia ni itikadi sahihi iliyomwezesha yeye kuweza kusubiri, na ana mifano kabla yake mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Nuh alayhi salatu wassalam aliudhiwa na watu wake, akabakia na msimamo ule ule mpaka wakamwita mwenda wazimu, wakampiga, wakamfanya walivyomfanya, lakini msimamo wake uko pale pale. Yahya alayhi salatu wassalam aliuawa na kukatwa kichwa kwa sababu ya tauhid. Zakaria alayhi salatu wassalam ameuawa kwa sababu ya tauhid. Isa alayhi salatu wassalam walitaka kumuua kwa sababu ya nini? Tauhid. Mitume hawa wote wamepita, hii ndio ilikuwa hali. Lakini angalia thabat waliokuwa nayo na msimamo waliosimama nao, utajua siri kwa nini mitume wa Allah jambo la kwanza kabisa walikuwa wakianza na nini? Na tauhid. Kwa sababu ndiyo inaojenga nyoyo za watu kisawasawa.